Mara nyingine tena tunapokutana katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Hii leo niko katika mkoa wa Kilimanjaro hapa katika wilaya ya Same na hasa katika mtaa wa Same, na ni katika makambi ya mwaka 2018 hapa ambapo msimu wa mikutano hii ya sikukuu za vibanda ama makambi. Na hapa ninakutana na kwaya mbalimbali. Tafadhali usiondoke katika runinga yako, usiondoke katika redio yako, ili leo hii uweze kubarikiwa na vipindi vyetu kutoka hapa katika viwanja hivi. Ni karibu kabisa na ofisi za jimbo dogo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ama NETC. Kwa sasa ninaye Mama Mrindoko ambaye yeye ni mwimbaji wa siku nyingi, lakini pia ni mtu wa umri. Unatumia majina gani kamili?
Majina yangu ni Gladness Alan Mrindoko.
Gladness Alan Mrindoko.
Ndio.
Na nimeona pia ukiimba katika kwaya ile ya wazee.
Ndio.
Umri wako unaanzia wapi hapo?
70 kwenda juu.
Ukimtazama kama ana umri wa fulani hivi, lakini ana 70 kwenda juu. Mama, ubarikiwe sana. Nini siri hasa ambayo inakufanya uwe hivyo?
Asante.
Nakuona pia ukitumika kwa watoto, unafundisha watoto.
Siri ni kutumika tu kama tulivyoitwa katika utumishi ili tutumike kwa sababu tumepewa kazi hiyo.
Ndio.
Ndio.
Na kwa sasa unaimba katika kwaya hii, kuna watu wa umri mkubwa, lakini pia kuna watu wa umri mdogo. Unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni za kawaida kwa kila sehemu, lakini hakuna linalomshinda Bwana.
Ndio. Ndio.
Kila kitu kinaenda sawa.
Mshawahi kusafiri wapi? Mmewahi kusafiri wapi na kwaya hii?
Tulishawahi kwenda Arusha kwenye kurekodi, tumeenda Ruvu, tumeenda maeneo mengi mengi tu kwa ajili ya uinjilisti.
Ruvu. Unawaambia nini wazee wenzako ambao wao hawaimbi nyimbo?
Napenda kuwaambia wazee wenzangu kwamba unapoimba kwanza unaondoa stress, pili unakuwa na wakati mzuri wa kumfanyia Mungu kazi. Kwa sababu hata ungeshindwa kwenda nyumba kwa nyumba, lakini utakapokuwa umekwenda kuhubiri kwa njia ya nyimbo na kwenda kwenye uinjilisti huko na huko, utakuwa umeweza kuwahubiri wengine.
Basi mama, unaweza kutupatia ombi tunapokwenda kuanza kipindi chetu.
Asante. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakusifu, tunakutukuza kutupatia wakati mzuri huu kwa ajili ya njia ya neno lako. Ninakusihi na kukuomba kwamba yote yatakayofanyika yafanyike chini ya uongozi wako, kwani tunakuita na kukuomba kupitia lile jina kuu la thamani la mpendwa wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Asante sana mama, na Mungu akubariki.
Asante sana.
Bwana hakawii. Karibuni.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wadhaniavyo, bali huvumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali huvumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wadhaniavyo, bali huvumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali huvumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee. Tukiungama dhambi zetu na kumrudia Mungu wetu, tutapata neema machoni pake. Wokovu wetu hupatikana kupitia Kristo. Tukiungama dhambi zetu na kumrudia Mungu wetu, Neema machoni pake, wokovu wetu hupatikana kupitia Kristo. Tubuni mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mpokee Roho Mtakatifu, ndipo mtakuwa tayari kwa mbingu mpya na nchi mpya, ndipo mtakuwa tayari kwa mbingu mpya na nchi mpya. Tubuni mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mpokee Roho Mtakatifu, ndipo mtakuwa tayari kwa mbingu mpya na nchi mpya, ndipo mtakuwa tayari kwa mbingu mpya na nchi mpya. Tukiungama dhambi zetu na kumrudia Mungu wetu, tutapata neema machoni pake. Wokovu wetu hupatikana kupitia Kristo. Tukiungama dhambi zetu na kumrudia Mungu wetu, tutapata neema machoni pake. Wokovu wetu hupatikana kupitia Kristo. Tukiungama dhambi zetu na kumrudia Mungu wetu, tutapata neema machoni pake. Wokovu wetu hupatikana kupitia Kristo. Tukiungama dhambi zetu na kumrudia Mungu wetu, tutapata neema machoni pake. Wokovu wetu hupatikana kupitia Kristo.
Haleluya! Mnasemaje kwa kwaya hii ya Same Mjini kwa wimbo huo mzuri? Asanteni sana kwa kuja katika kipindi na Mungu awabariki sana. Mwalimu, nani mtunzi wa wimbo huu ambao umeondoka jukwani au umeondoka hewani hivi sasa?
Ni mimi mwenyewe.
Ni mtunzi wa nyimbo?
Ni mtunzi wa nyimbo. Mungu amenibariki kipaji hicho.
Tangu mwaka gani unatunga nyimbo?
Siwezi kukumbuka vizuri, lakini naamini toka nikiwa mdogo nilikuwa najitahidi kufanya vitu kama hivyo.
Nini kilikufahamisha kwamba wewe ni mtunzi wa nyimbo, ama ulijuajuaje kwamba una kipaji hicho cha kutunga nyimbo?
Kwa kweli nilikuwa napenda nyimbo. Yaani hata nyimbo zikipigwa mimi nasikiliza. Nikagundua kwamba kuna kitu kwenye nyimbo.
Na ilikuwa una umri gani hapo?
Kipaji hichi nimeanza kugundua kwenye miaka 9.
9, ukiwa ni PF au ni adventure?
Adventure pale.
Ndio ukaanza kujuajua kwamba kumbe unapenda kuimba.
Ndio.
Sasa hivi wewe unafanya kazi ya IT katika jimbo hili. Unafanya fanyaje ili kuhakikisha pia unaimbisha nyimbo, unaimba nyimbo, lakini pia unafanya kazi ambayo umepewa kuifanya?
Labda tu nimshukuru Mungu kwa kunitia nguvu. Kunitia nguvu ya kwamba ninajitahidi kuwa nashughulika na kazi za IT, lakini pia ninapopata nafasi Ninakuwa kwenye kwaya.
Mna matoleo mangapi hadi hivi sasa ya sauti ama audio?
Tuna matoleo mawili.
Ndio.
Ndio.
Na video?
Video tunayo moja.
Oh. Mna mpango gani?
Mpango uliopo ni kuongeza zaidi. Ndio mpango wetu kwa ajili ya kazi ya Injili.
Na pengine mshawahi kufanya safari za wapi mwaka huu ama miaka miwili iliyopita kiuinjilisti?
Safari za kiuinjilisti tumekuwa tukifanya nyingi kwa sababu ni kwaya ya uinjilisti.
Kama ipi?
Tumekwenda Dar es Salaam miaka miwili iliyopita kama ulivyosema, tumekwenda Arusha kama mama alivyosema pale.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya uinjilisti kwa namna fulani moja au nyingine.
Oh, vijana wengi hawajihusishi na nyimbo, unaweza kuwaambia nini pengine wakisingizia kuwa busy katika kazi?
Nataka niwashauri ya kwamba sio tu kwenye nyimbo, tushughulike na kazi za kanisa vijana. Tufanye kazi kanisani. Kama una kipaji cha kuimba, imba. Kama una kipaji cha kuhubiri, hubiri.
Hubiri.
Kama una kipaji chochote kwa ajili ya kusaidia kanisa hili, fanya.
Asante sana, Mungu akubariki Daudi Nyamajeje kwa kazi njema unayofanya, na tukutane wakati mwingine katika kipindi kingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana Abel Kinyongo.
Naam. Na hivi sasa wanakuja Kariwa kutoka mjini Moshi ambao ni kwaya rasmi katika mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa katika mtaa huu wa Same.
Nitainua macho yangu nitazame juu ya milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada ni kwake Yesu, ngao, ngome na mwamba. Ajua kutoka kwangu, ajua kuingia pia. Ni Mungu, ni Bwana wa maisha yangu. Ajua kutoka kwangu, ajua kuingia pia. Ni Mungu, ni Bwana wa maisha yangu.
Shida zangu ziliponisonga, nilitaraji msaada. Rafiki zangu na ndugu zangu, wala sikuwaona hata mmoja.
Akaja kunguru kutoka mbali kanisaidia, sio ujuzi wala uweza wangu, ila ni Baba wa mbinguni. Nitainua macho yangu nitazame juu ya milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada ni kwake Yesu, ngao, ngome na mwamba. Ajua kutoka kwangu, ajua kuingia pia. Ni Mungu, ni Bwana wa maisha yangu. Ajua kutoka kwangu, Kuingia pia ni Mungu, ni Bwana wa maisha yangu. Yesu ndiye rafiki wa kweli, aliye nawe siku zote. Aliishi maisha haya, anajua shida zako. Umboni ya jicho lake, yeye hatakuacha kamwe. Umboni ya jicho lake, yeye hatakuacha kamwe. Nitainua macho yangu nitazame juu ya milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada ni kwake Yesu, ngao, ngome na mwamba. Ajua kutoka kwangu, ajua kuingia pia. Ni Mungu, ni Bwana wa maisha yangu. Ajua kutoka kwangu, ajua kuingia pia. Ni Mungu, ni Bwana wa maisha yangu.
Nini maana ya Kariwa? Unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji?
Ninaitwa David Nyakundi.
David Nyakundi.
Yes.
Kariwa ina maana gani?
Ni jina tu la Kichaga.
Oh. Na
Halina maana maalum sana, but ni jina la Kichaga.
wewe ni Mchaga?
Mimi sio Mchaga, natokea mbali sana Uchagani.
Nya nini?
Nyakundi.
Nyakundi.
Yeah.
Nyakundi ni nini?
Ni jina la mtu.
Linamaanisha nini?
Ni jina nimepewa kutokana na mababu zangu, na sijawahi kuwauliza lilikuwa na maana gani.
Oh. Itabidi wakati mwingine uulize, maana majina haya yana maana mara nyingi. Kwaya hii ilianza mwaka gani na inaendeleaje hadi hivi sasa?
Hii kwaya imeanza mwaka wa 2001 wakati kanisa la Kariwa limeanza pia.
Naam. Ndio.
Lakini imeanza kwa kasi sana kuanzia mwaka 2010 tuseme.
Ndio.
Yeah.
Oh. Na maendeleo yake yakoje? Maendeleo.
Maendeleo ya kwaya ni mazuri. Kuna changamoto kiasi kwa sababu ni kanisa ambalo asilimia 95 hivi ni wanafunzi.
Oh.
Kwa hivyo mara nyingi inakuwa ni kama ni kwaya ya msimu. Wakati wa likizo kama hivi ndio maana tunaona tuko wachache, ndio changamoto, lakini sio changamoto sana kwa sababu bado tunatumika.
Na nikitazama naona wengi ni vijana.
Lakini pia kuna wasee kama mimi. Kuna wasee kama mimi, lakini watu wengi hapa ni umri wa kati.
Kuna wazee kama wewe. Oh.
Yeah.
Pengine nini hasa ambayo ni changamoto kubwa katika kwaya hii?
Ni hiyo nimezungumza kwamba kwaya yetu ina asilimia kubwa ya wanafunzi. Na wakati wa likizo kama sasa unapata kwamba idadi yetu inaenda chini kidogo. Lakini pia kwaya hii ina wafanyikazi wengi. Kwa sababu ni kanisa la Kariwa limetengenezwa na watu ambao wamehamia ule mji. Ni wahamiaji, sio wenyeji. Ukiuliza hapa hamna mtu mwenyeji hapa.
Mna matoleo mangapi ya video?
Tuna matoleo mawili mpaka sasa.
Ndio. Yanaitwaje?
Kuna toleo la kwanza ambao ni Kunguru, na toleo la pili ambao ndio wimbo tumeimba sasa.
Kunguru, ambayo ndio wimbo uliotoka hivi sasa, Akaja Kunguru.
Na kuna toleo la pili ambao lina kichwa kinachosema Mwanamke Kanisa.
Litakalo kuja linaitwaje?
Litakalo kuja nadhani walimu, kuna nyimbo nzuri zinakuja, lakini walimu nadhani wanaweza kuchagua.
Hebu jaribu kutaja.
Kuna nyimbo nzuri nyingi zinakuja.
Kama wimbo gani?
Zinakuwa nyingi sana mpaka hata kukumbuka mmoja ni shida.
Umekataa kuingilia majukumu ya walimu kutaja.
Na sitaki kuingilia majukumu ya walimu.
Na asante sana na Mungu awabariki sana kwa kazi njema ambayo mmeendelea kuifanya hapa. Pengine kabla ya kuja hapa mlikuwa katika mkutano gani?
Tulikuwa mkutano mmoja kama wiki tatu zimepita, tulikuwa mkutano mmoja huko Nairobi. Kanisa moja linaitwa Tawala.
Tawala. Mbarikiwe sana.
Tunashukuru sana.
Mungu awabariki.
Asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na mzee wa kanisa ambaye ni mmoja wa waimbaji wa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kariwa kutoka Moshi, ambao ni kwaya rasmi katika mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa Same. Na hivi sasa ninawaleta kwako Angaza kutoka hapa mjini Same, ambao ni moja kati ya kwaya ambazo nazo zinamtumikia Mungu kupitia uimbaji, na wanakuja hivi sasa ili usikie nyimbo kutoka kwao. Ni katika kipindi hiki cha Lulu za Injili ambacho kinakujia kutoka hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Same mjini, na kwaya hii inaimbishwa na mwanamke. Angaza. Unaitwa nani mama?
Eunice Sadiki.
Eunice?
Sadiki.
Eunice Sadiki. Unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Ulijuajuaje kwamba unaweza kuimba sauti ya pili?
Najua kwamba naimba sauti ya pili kulingana na sauti yangu ilivyo.
Nani alikwambia?
Nilijua mwenyewe
Ulijua tu kwamba unaweza kuimba, sio mwalimu aliyekwambia kwamba wewe unaweza kuimba sauti ya pili na sio sauti ya kwanza?
pamoja na mwalimu.
Pamoja na mwalimu.
Ndio.
Unakutana na changamoto gani katika uimbaji mama?
Changamoto za kawaida tu.
Ndio. Wewe unaonekana ni mtu wa umri kidogo, na hapa kuna watu wa chini.
Sawa. Ndio.
Unafanyaje ili kuchanganyika nao katika uimbaji huu?
Nachanganyika nao kwa sababu kila tunapopanga, lakini labda kama tunapanga mambo tunapelekana na wao.
Ndio.
Ndio.
Mnapelekana.
Tunapelekana kwa sababu tukwaya lazima upelekane na walimu hata kama ni wadogo kwako.
Hata kama ni wadogo unawatii kwa sababu ni walimu na wanavyokuelekeza ni sahihi.
Ndio. Ndio.
Basi Mungu akubariki sana na uendelee kumwimbia hadi mwisho, hadi ufike utembee kwa mkongojo kabisa vile.
Amina. Amina.
Ila utahama sauti? Utaimba hiyo hiyo ya pili.
Nitaimba hiyo ya pili.
Kwa nini?
Naipenda.
Asante sana Mama Sadiki na Mungu akubariki. Naam, nilikuwa nazungumza na mmoja wa waimbaji wa kwaya hii ya Angaza. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tega sikio ili uweze kusikia kutoka kwao Angaza. Karibuni Angaza.
Nayachuchumilia ya mbele, kamwe sitarudi nyuma. Msalaba mbele yangu, ninamwangalia Yesu, ya nyuma siyataki, mimi namtafuta Yesu, ya nyuma siyataki, mimi namtafuta Yesu. Nayachuchumilia ya mbele, kamwe sitarudi nyuma. Msalaba mbele yangu, ninamwangalia Yesu, ya nyuma siyataki, mimi namtafuta Yesu, ya nyuma siyataki, mimi namtafuta Yesu. Damu yake ni sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Tumpe Yesu sifa, ametukomboa. Damu yake ni sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Tumpe Yesu sifa, ametukomboa. Msalaba ndiyo asili ya wokovu wangu, asili ya nguvu zangu. Yesu alipigania, ya nyuma siyataki, mimi namtafuta Asili ya wokovu wangu, asili ya nguvu zangu, Yesu anipigania, ya nyuma siyataki, mimi namtafuta Yesu, ya nyuma siyataki, mimi namtafuta Yesu. Damu yake ni sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Tumpe Yesu sifa, ametukomboa. Damu yake ni sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Tumpe Yesu sifa, ametukomboa. Damu yake ni sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Tumpe Yesu sifa, ametukomboa.
Haleluya! Tuwapungie mkono kwaya hii ya Angaza. Haleluya! Bwana wabariki sana. Unafundisha sauti ya ngapi?
Mimi nafundisha sauti ya kwanza.
Na unaimba ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Ya kwanza pia.
Ndio.
Hii ilikuwa kwaje ukawa mwalimu wa kwaya?
Ni kutokana na sauti yangu basi walinichagua tu wakasema mimi niweze kuwasaidia kwa sauti ya kwanza kama mwalimu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sifa Dawson.
Sifa Dawson. Unaimba sauti ya kwanza, unafundisha ya kwanza pia.
Ndio.
Oh, ulianza kuimba katika kwaya hii mwaka gani?
Nilianza kuimba kwaya hii mwaka 2008.
2008.
Ndio.
Ilikuwa kwaje?
Baada ya kuhamia tu kwa mtaa wa Same, basi nikawa ninasali kanisa la Angaza, nikajiunga na kwaya hii ya Angaza.
Kabla ya hapo
Kabla ya hapo nilikuwa mwimbaji katika kwaya ya Burka.
Buruka Arusha.
Ndio.
Oh, ulihamiahamiaje hapa tena sasa?
Ndio. Hapa nilihamia baada ya kupata mume na kuolewa, ndipo nikahamia.
Ulipoolewa tu na ukajiunga na kwaya, na Mungu akubariki.
Ndio.
Hilo ni chaguo jema na Mungu akubariki sana kwa hayo ambayo umeyafanya.
Amina, amina.
Pengine kwaya hii ina mipango gani zaidi?
Kwaya hii mipango yake ni mikubwa kwa sababu moja ni kwaya ya uinjilisti, inakwenda kila mahali inapoitwa kwa ajili ya uinjilisti. Swala la pili, kwaya hii ina mpango wa kurekodi audio nyingine pamoja na video. Hiyo ndio mipango ya kwaya.
Oh, ina waimbaji wangapi?
Ina waimbaji 32.
Wote wanafanya vizuri?
Wote wanafanya vizuri.
Au kuna wale ambao ni wanaokuja kwa kubipu wanasema?
Hapana, hao mara nyingi ni wafanyakazi na mara nyingine wamebanwa na kazi, ndio maana wanakuwa hawapo kwa wakati mwingine.
Wewe mwenyewe unajua kwamba ni mfanyakazi, unafanya fanyaje ili pia kufanya mazoezi?
Mara nyingi huwa ninafika kwenye mazoezi kwa kuchelewa, na nilishawaomba kwamba mimi nitachelewa kwa sababu ya kazi, na wakanikubalia.
Ndio.
Na wakati ambapo sipo, lakini ninapokuja tu basi ninajiunga na kwaya.
Unajifunza. Naam. Na sasa wanaondoka Angaza, wanakuja Sangu. Mbarikiwe sana. Asante sana na Mungu akubariki sana kwa kuja katika kipindi.
Amina, asante na wewe pia Mungu akubariki. Asante.
Sangu ni kanisa ambalo ndipo maeneo tulipo hivi sasa. Ni katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, hapa tunakutana tena tukizungumza mambo mengi yahusuyo uimbaji ama uinjilisti kupitia nyimbo. Unaitwa nani?
Kwa jina mimi ni Simon Daudi.
Simoni Daudi. Wewe ulianza kuimba mwaka gani katika kwaya hii ya Sangu?
Nilianza kuimba mwaka 1995.
Hii kwaya iko katika eneo hili ambalo tupo, ni eneo la ofisi kuu ya jimbo dogo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ama conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Kwa nini imeitwa Sangu? Kwa nini isingeitwa jina la conference ama nini?
Hii kwaya imeitwa kwaya kanisa la Sangu kulingana na mazingira tulio nayo, na mlima tunaouona mbele yetu unaitwa mlima wa Sangu, na jina la Sangu kwa Kipare ni mtungi.
Oh. Mtungi.
Mtungi ndio unaitwa Sangu kwa Kipare.
Kwaya hii ina maendeleo gani hadi hivi sasa, mwalimu?
Maendeleo ya kwaya hii tunamshukuru Mungu, pamoja na kuwa inapanda na kushuka, lakini tunamshukuru Mungu tayari tunayo CD moja ambayo ni ya video ya DVD.
Ya video. Ndio, DVD. Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Na tunaendelea kuomba kuwa waendelee kutuombea ili iendelee kuhama hapo ilipo, ihame ipate CD nyingine.
Na hii kwaya iko katika ofisi za jimbo.
Ndio.
Kuna waimbaji ambao ni wafanyakazi wa ofisi hii ambao wanaimba katika kwaya hii?
Hapana.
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 Kwa nini?
Ya wengi walioko hapa ambao ni matreasurer na nini hawasali kwa kanisa hili la Sangu. Tulio nao ni wakurugenzi, ndio tunaosali nao wana majukumu mazito kulingana na conference yetu ilivyopanuka. Kwa hiyo majukumu ya kazi yanawabana, wanakuwa katika makanisa mengine, tunakuwa nao kwa muda mchache. Kwa hiyo hatuna mwanakwaya ambaye anatoka katika ofisi ya conference.
Na mna waimbaji wangapi?
Wastani tulikuwa wengi, lakini sasa hivi tumepungua, tumekuwa kama wastani wa waimbaji 22 baada tu kupunguza kwaya iliyotoka ya Mlima wa Amani, walikuwa ni pamoja nasi katika kanisa la Sangu
Baada ya kupanga kanisa.
ya baada ya kupanga kanisa la Mlima wa Amani.
Oh, mtafanya mambo gani makubwa ambayo watu wa Mungu watarajie kutoka kwenu kama kwaya ya Sangu?
Kwa neema ya Mungu, kwa sababu hii kwaya ni kwaya ya uinjilisti, tunatamani tuwe na kupenya huko na huko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pamoja na hayo, tunawaalika washiriki wa Sangu wenye vipawa vya kuimba ili hii kwaya iongezeke iwe kubwa, tuendelee kumsifu Mungu, maana hii kazi haitaisha mpaka Yesu atakaporudi. Tutaimba hata makao ya amani.
Asante sana, Mungu akubariki kwa kuja katika kipindi. Tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana.
Amina.
Naam, mpenzi mtazamaji, nilikuwa nazungumza na mmoja wa viongozi wa kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu, ni hapa mjini Same, na kama nilivyokwisha kuambia ni moja kati ya kwaya ambazo zinapatikana katika kanisa linalolea ama lililoko karibu na ofisi za jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania, NETC. Na sasa usikie wimbo kutoka kwao, kisha nitarejea.
Je, wataka kuishi naye katika ufalme wake? Tembea naye siku zote. Tembea naye siku zote. Je, wataka kuishi naye katika ufalme wake? Tembea naye siku zote.
Wataka uwezo wake, usianguke kamwe kwako. Awe Mwokozi wa maisha. Awe Mwokozi wa maisha.
Bwana apewe sifa. Hebu tuwapungie mkono kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu, ni hapa mjini Same. Mbarikiwe sana jamani. Mungu awapatie nguvu zaidi na uwezo zaidi wa kumtumikia kupitia nyimbo. Haya, na hapa niko na mzee Kajiru. Mzee, majina kamili ni nani?
Mimi ni Joseph Kajiru.
Wakati wanaondoka basi wanakuja kisima. Mzee Joseph Kajiru.
Yeah. Ndilo jina langu halisi.
Kajiru.
Maana yake ni kakitu keusi. Yaani babu yetu aliyezaliwa alizaliwa mweusi kuliko wengine, akasema aka nkajiru waka.
Aka ni keusi.
Keusi. Japokuwa wengine wanapenda kuniita keupe, Kajewa.
Nikikutazama kama sio Mpare, maana wewe ni mrefu.
Mimi ni Mpare halisi kabisa.
Ndio.
Na ukoo wangu mimi hasa hasa ni Mpare Mbwambo.
Mpare Mbwambo.
Japokuwa sipendi kujiita Mbwambo.
Kwa taarifa nilizonazo, wewe ni mwimbaji wa siku nyingi.
Ni kweli.
Na nimepata taarifa kwamba ulianzisha upigaji wa gitaa katika eneo hili la Same
Ni kweli mwaka 72 nikiwa kanisa la Makanya.
mwaka 72. Kwa hiyo ulikuwa unakuja kufundisha hapa.
Hapana, kanisa la Makanya lilikuwa ndio kanisa mama wakati huo, wakati Same ikiwa ni kikundi.
Same ikiwa kikundi
Ikiwa ni kikundi. Kwa hiyo tulikuja kutembelea kikundi nyakati hizo za miaka hiyo ya mwaka 72.
miaka ya 72.
72. Kanisa kuu lilikuwa Makanya.
Kwa hiyo ndio mkaanza kurithisha Same mjini upigaji wa vyombo hasa gitaa.
Upigaji wa vyombo baada ya 72 pale Makanya uliigwa katika sehemu nyingi, lakini nilipokuja Same hapa mwaka 87 nilikuta kwaya kubwa iliyokuwa inaongozwa na mtu anaitwa Batman Mjaya.
Ndio. Yuko wapi sasa?
Sasa hivi ni marehemu baada ya kuhama hapa.
Oh.
Yeah. Niliimba kwenye kwaya hiyo na wazee wengine ambao tunaimba nao hapa, wakati ni kanisa moja tu Same mjini.
Same mjini.
Wakati ni kanisa hili moja.
Kwa sasa ninaona wengi hawatumii nyuzi ama gitaa. Unafikiri ni kwa nini?
Ninachokiona ni kwamba siku hizi kumekuwa na mtindo wa keyboard.
Ndio.
Sasa keyboard ile na vitu vingi humo ndani.
Ndio.
Na vijana wetu wa siku hizi wanapenda urahisi zaidi.
Ndio.
Anabonyeza tu vitu vinakuja. Anabonyeza vitu vinakuja. Lakini uimbaji wa magitaa ni mzuri sana ukichanganywa na vyombo vingine.
Anabonyeza tu. Oh.
Yeah.
Kwamba ukitumia gitaa ukaweka na keyboard, hapo ndipo mziki unakuwa mzuri zaidi.
Na keyboard, yeah. Yeah, hata kama kulikuwa na saxophone, kulikuwa na trumpeta, ukichanganya vyote inakuwa ni uimbaji standard.
Ulisoma muziki?
Muziki nilisikusoma darasani as such, isipokuwa nilipokuwa kijana mdogo nikiwa naimba na kwaya ya Dorcas zamani mwaka 65, kijana peke yangu, baadaye akanifuata Saburi Kilonzo yuko somewhere around.
Nilijifunza tu hivi hivi. Lakini baadaye nikakutana na mwalimu alikuwa anafundisha Suji ambaye ni mchungaji sasa, nadhani mzee sana, anaitwa Abihudi Andrea.
Abihudi Andrea
Ndiye aliyeanza kunionyesha note zinakwendaje.
kuchora vile virungu vile na alama zile za muziki, tonic sofa.
Tonic sofa, tonic sofa, tonic sofa.
Naam.
Baadaye nikakutana na mchungaji aliyeitwa Ndimangwa Aroni wa kule Mamba, nikiwa Makanya. Naye akaniendeleza kidogo pale. Na kwa hiyo usiku na mchana akinionyesha kidogo na mimi nasogeza. Akinionyesha kidogo na mimi nasogeza. Na uzuri wa noti ni kwamba ukiacha zinapotea. Lakini kiasi unavyozitumia hata hizo kitabu tu zenyewe zinakusogeza mahali fulani.
Huo ni ubaya sasa nafikiri. Huo ndio ubaya wa noti.
Mimi naita uzuri. Maana yake unanifanya nisiache kutumia tonic sofa.
Ili uweze kuzitumia kila wakati.
Ya.
Hivi sasa unaimba katika kwaya gani?
Sasa hivi naimba na kwaya wazee kwa kambi hili.
Ile kwaya ya wazee ile.
Ile kwaya wazee.
Mpenzi mtazamaji, kuna kwaya hapa ambayo nitakuletea muda sio mrefu ambayo inaimbwa na wazee wa zaidi ya miaka 60. Hivyo utasikia nao pia wakimtukuza Mungu katika makambi haya mwaka 2018 hapa. Mzee Kajiru, pengine unawaambia nini wazee wenzako ambao pengine wao hawajihusishi katika kuimba, katika uinjilisti kama unavyojihusisha wewe, pamoja na kwamba umeshastaafu kazi?
Ninawashauri wazee wenzangu kwamba tujiunge katika makundi ya waimbaji. Na hasa uimbaji huu ambao ametuanzishia kwenye kambi hili mchungaji Singo, mdogo wangu. Amefanya kitu cha pekee sana. Kama inawezekana tukajiunga angalau tukakutana hata mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki mbili, au mara moja kwa mwezi, tukajifunza zile nyimbo za kipare za zamani zenye mvuto, tukajipanga vizuri, tukafanya kazi za injilisti kama wazee, ingekuwa ni bora.
Na hii kwaya sasa itaitwa ya kanisa gani? Maana ina makanisa mbalimbali kutoka katika mtaa huu wenye makanisa 8.
Pengine niite kwaya ya wazee Muungano Same.
Naam, hilo jina limepitishwa. Pengine mchungaji Singo atakapokuja anaweza kusema kwamba limepitishwa ama halijapitishwa. Muungano Wazee Muungano Same.
Kwaya ya wazee Muungano Same.
Naam, nakushukuru sana mzee kwa kuwa nami katika kipindi siku ya leo, na Mungu akubariki sana. Uendelee kumtumikia kupitia nyimbo.
Asante sana na Mungu akubariki pia.
Asante sana. Nimepata fursa ya kushiriki mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa pamoja na katibu wa jimbo hili la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi. Mchungaji, wewe ni mpenzi wa nyimbo ama hapana?
Mimi ni mwimbaji, naimba sauti ya tatu na ninapenda nyimbo. Ni sehemu kabisa ya huduma yangu ya utumishi.
Oh, ilikuwa kwaje mchungaji ukapenda nyimbo?
Moja ni kwa kuwa nimezaliwa ndani ya kanisa, imetokea tu kuwa na furaha kupenda uimbaji, lakini pia nikiwa shuleni nilikuwa ni mwimbaji, nilikuwa kiongozi wa kwaya, nikiwa sekondari nimesoma shule za kanisa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa na interest kubwa ya uimbaji, na hata nikiwa mchungaji nikisoma nilikuwa pia nikiimba na kundi la wachungaji wenzangu.
Wewe ni mchungaji lakini pia ni kiongozi. Pengine muziki ama uimbaji una sehemu gani katika uinjilisti?
Mziki una sehemu kubwa sana kwenye kazi ya uinjilisti. Na ndio maana tunapokuwa na mikutano tunasema tualike kwaya. Kwaya ina asilimia kubwa ya kualika watu, lakini asilimia kubwa ya kufikisha ujumbe. Kanisa letu la Waadventista wa Sabato linategemea pia huduma ya uimbaji kama moja ya mambo yanayoweza kusaidia kufikisha ujumbe kwa haraka, lakini pia kuufikisha kwa kueleweka zaidi kuliko aina zingine pia za njia za kufikisha ujumbe.
Asante sana na Mungu akubariki sana mchungaji kwa kuwepo nami katika kipindi hiki.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Na sasa usikie wimbo kutoka kwa AY Sangu. Karibu.
Mshukuruni Bwana Kwa fadhili zako za ajabu, mbingu na nchi zatangaza daima sifa zako Bwana. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. E Bwana utukuzwe kwa fadhili zako za ajabu, mbingu na nchi zatangaza daima sifa zako Bwana. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Muhimidini Bwana siku zote za maisha. Aha, utukufu na enzi vyako, milima mabonde shangilia, maana ndiwe Bwana wa mabwana. Muhimidini Bwana siku zote za maisha. Aha, utukufu na enzi vyako, milima mabonde shangilia, maana ndiwe Bwana wa mabwana. E Bwana utukuzwe kwa fadhili zako za ajabu, mbingu na nchi zatangaza daima sifa zako Bwana. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. E Bwana utukuzwe kwa fadhili zako za ajabu, mbingu na nchi zatangaza daima sifa zako Bwana. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. E Bwana utukuzwe kwa fadhili zako za ajabu, mbingu na nchi zatangaza daima sifa zako Bwana. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe. Daima wewe ni mwanzo tena mwisho, hakuna Mungu kama wewe.
Naam, ni wimbo huo kutoka kwao, hawa ni AY Sangu kutoka hapa katika viwanja hivi ambavyo ndipo mahali tulipo hivi sasa, na ni moja kati ya kwaya za vijana. Pengine ninaweza kusema mwalimu yuko wapi? Nisiseme mimi, useme wewe. Ni nani aliyetunga wimbo huu ulioondoka hewani hivi sasa? Tazama kamera.
Aliyetunga wimbo huu ni mwalimu mwenzangu, sema kwa sasa hayupo, lakini mtunzi mwenyewe yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel Praygod.
Emmanuel Praygod.
Yeah.
Alifundisha mwaka gani?
Aliufundisha mwaka 2016.
2016.
Ndio.
Na kwa nini mmeuimba leo? Hamna nyimbo mpya?
Nyimbo mpya tunazo na ni nyingi sana kiukweli.
Ndio.
Ni nyingi sana, lakini tumeona tuweze kuimba huu wimbo kwa sababu ni wimbo ambao unarudisha sifa na shukrani kwa Mungu. Hivyo tumeona sifa na shukrani tuweze kumrudishia Mungu Baba mwenyewe.
Na wewe unaitwa nani?
Jina langu naitwa Masgrave Msuya.
Masgrave Msuya. Wewe ni nani katika kwaya hii?
Katika kwaya hii mimi ni mmoja wa walimu.
Ndio.
Ndio.
Ukifundisha zaidi sauti ya ngapi?
Nafundisha sauti zote.
Zote.
Ndio.
Ulijuaje kama unaweza kufundisha?
Kwa sababu ninapotunga wimbo natengeneza kodi, nafundisha sauti zote, sauti ya kwanza, sauti ya pili na sauti ya nne.
Pengine waimbaji wanapokeaje nyimbo zako unapokesha usiku kucha? Najua kwamba walimu wakati mwingine mnakesha kabisa.
Ya, ni kweli.
Unapokesha umetunga, umepanga, unauleta wimbo kwa waimbaji, wanaupokeaje?
Unajua wimbo, unapoleta wimbo wenye kodi, huwa mara kwa mara wanakwaya kodi, hasa Kiswahili chake naweza nikasema kona kona fulani.
Unamaanisha nini wenye kodi? Kona kona, sawa. Hapo umesema vizuri.
Ya.
Ndio.
Kwa hiyo unapoleta wimbo ambao una kona kona fulani, huwa mwanzoni kabisa wanaona ni wimbo mbaya.
Ndio.
Kwa sababu mara unamwambia sauti ya kwanza aimbe namna hii, sauti ya pili aweze kuimba namna hii. Kwa sasa anaposikiliza, kwa sababu hajauzoea wimbo na hajaufahamu vizuri, kwake anaona kama, yani unajua wanakwaya wanapenda mtelezo. Hasa anapokutana na kona kona kidogo inamuia vigumu, lakini anapoukariri vizuri anakuja kugundua kwamba wimbo ni mzuri.
Kwamba wanapenda rahisi, zile nyimbo ambazo ni rahisi zaidi,
Ya, ni rahisi. Anatamani ukileta wimbo ajifunze siku hiyo, ikiwezekana uimbe siku hiyo hiyo.
au imbe mbele za watu.
Ya.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, ni kipindi cha Lulu za Injili hii leo nikiwa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ni katika makambi ya mtaa wa Same ambapo hii leo kipindi hiki kinakujia kutoka hapa. Na umesikia kwaya mbalimbali kutoka katika mtaa huu, na hivi sasa ninakuletea kwaya ya wazee ambayo hata wewe mpenzi mtazamaji utashangaa kwamba hawa wazee wamepatikanaje, wameungana saa ngapi, wamefanya zoezi saa ngapi, wamejiandaa saa ngapi, lakini wanakuja kwako na wimbo mzuri kabisa, Vandu Msiheme.
Bandu msihembe tuvete kimozya ambuna misi yetu teiputa kusia msibere nyuma tetunakaha muwirenza taje nyuture ohenzia uko wanganikaya uko wanganikaya uko wanga uko wanga uko wanganika uko wanganikaya uko wanganikaya uko wanga uko wanga uko wanganikaya. Baya vetu vangi vakenja kufika wangahe paradiso hesiyangalamo naswituralwanisha tureho henkondo miratuneravota nanzinya ya Yesu uko wanganikaya uko wanganikaya uko wanga uko wanga uko wanganika uko wanganikaya
Naam, na sasa usikie wimbo mwingine unasema kukaa na Murungu.
Ukana Murungu nichone arira nichoje nizi jamijeni shangalaja nazoka kunusi nirejeni hose nishongeza hema langu kutongana hako nako nako wemfumana hako nirere awanga nihokaya etu kangihe migwiri shijeniti na havona nisikisha fona kuzangia hala heki anda chefu maheula mzingwamsha muzimsha muzimsha heula muzimsha angiwasivona hate amavunde kangila umbumbu tasanziva ya kwenoa kiache kivecha nihonene vona nekirere hana wanga navona kianga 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 navona kianga enda he Murungu nihonezihirwa ngoro yangu ikunda kukura tera vava ni wewe divwangu kiariro changu wanivushija mabanu wani kamorere morere morere waninga morere.
Haleluya! Mborere, morere, waninga mborere.
Rere waninga mo rere.
Haleluya, watu wa Baba. Mbarikiwe sana wazee na Mungu awape maisha zaidi. Asanteni sana kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Hii leo ni katika makambi ya mwaka 2018 hapa Same. Na ninamleta kwako mchungaji Jonas Singo ambaye mmoja kati ya wanenaji hapa katika mkutano huu wa makambi ya mwaka 2018 hapa Same. Pengine mchungaji pia yeye ndiye aliyeanzisha kwaya hii ambayo iko nyuma yangu sasa, walioimba wimbo wa lugha ya Kipare ambayo hata mimi umenigusa japo maneno mengine siyapati vizuri. Mchungaji, pengine Unajisikiaje unapoona wazee wanaimba nyimbo, wanashiriki katika nyimbo kama hivi, wanaimba?
Unajua Kinyongo, sisi tulikaa tukaona bibi zetu na babu, na nyimbo hizi zilikuwa zinaimbwa sisi tukiwepo.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoona kuna wazee hapa, nikapiga ile taswira ya wale babu na wale bibi tuliokuwa nao.
Ndio.
Nikaona kwamba tuiamshe tena zile nyimbo za zamani na zilete ladha mpya katika kambi letu, ili vijana nao wajue ya kwamba nyimbo hizi zipo, zinaimbika na wanaoziimba wapo.
Naam. Na hii leo umesikia wakipiga hizo nyimbo kwa sauti zao hizo ambazo umezisikia. Pengine umejifunza nini mchungaji?
Kwanza nimetiwa moyo kwamba hawa wazee wamekuwa na furaha kubwa katika kambi hili.
Ndio.
Yaani tulipoanzisha hii kwaya ni kitu nimeona wamekuwa na shangwe na shauku kubwa katika mioyo yao. Wengine hapa hizi nyimbo Kinyongo waliziimba wakiwa vijana.
Naam.
Yaani ni nyimbo za ujana wao.
Ndio.
Wengine ni nyimbo za utoto wao.
Ndio.
Kwa hiyo wanapoziimba hivi wanakumbukia mbali kabisa walipokuwa na wazazi wao, wengine kwenye makanisa yale ya kimishonari kule Miamba, kule Suji, na hivyo wanakumbukia hiyo zamani. Kwa hiyo mimi ninapowaona ninavuta hisia katika mawazo yao kwamba ni kitu ambacho kimekuwa cha baraka kubwa sana kwao.
Oh, na kwa nini sasa uliona ianzie hapa na nani ataiendeleza hii kwaya?
Hii kwaya kwa kweli niliona tu ianzie hapa kwa sababu niliwaona na wachache ninawafahamu.
Naam.
Nikasema hata kwa uchache kumbe wako wengi. Na ningesema waanzie miaka ya 50
Wangekuwa wengi zaidi.
wangekuwa wengi zaidi, huenda nusu ya kambi.
Ni kweli.
Kwa sababu kwa kawaida Waadventista hawafi haraka. Kwa hiyo ni wengi, wazee ni wengi zaidi. Kwa hiyo nikaona niweke kichujo. Niweke kichujo kuanzia miaka ya 60 ili wawe wachache. Kuna wa 50 wako hapa.
Naam.
Nao tena wanashawishika kama mbona pastor asishushe miaka kidogo ili na sisi tuingie.
Mwakani. Mwaka 2019 kama tutakuwepo hapa.
Sasa 2019 wataingia kwenye ligi ya watu 60.
Na
Kwa hiyo mimi kilicho nisukuma sana ni kuona kwamba tunapata huduma ya hawa wazee kwenye kambi letu.
naam. Ni kweli.
Tuna vijana wanaimba, tuna ambassador wanaimba, kuna vijana wa asa wale wanaimba, lakini hatuna kwaya ya wazee. Kwa hiyo nikaona ya kwamba hawa wazee lazima watumike. Na ukumbuke wengine hapa, wengi wao ni wastaafu. Hata uzee wa kanisa hawachaguliwi kwa sababu wamezeeka, hawapewi hata ushemasi hawapewi.
Hawapewi hata ushemasi wengine.
Hata nikaona hawa na hata kusindikiza wahubiri hapa mbele hawapewi. Tena ukizingatia wengine ni wa kike ndio kabisa hawapati hata ombi. Kwa nikaona namna ya kuwaingiza kwenye huduma ni uimbaji.
Oh. Naam.
Ndio.
Nini wito wako mchungaji?
Wito wangu ni kwamba ninyi wazee imbeni. Kutaneni wakati fulani fulani, mtajua wenyewe, mtauliza hapa utaratibu uliopo. Kwa bahati nzuri mko conference hapa. Ulizeni utaratibu unaoweza kupatikana ili mkutane mara kwa mara. Sio kwa ajili ya kwenda kuimba kwingine. Hata mnapoimba tu wenyewe hivi mnaongeza miaka. Nikwambie Kinyongo, wengi wa wamama hapa, yani kwenye kazi zao, mama yote wa kipare kwenye kazi zake nyumbani anafyagia, atakuwa anaimba. Anaosha vyombo, anaimba.
Anaimba.
Anasafisha kitu. Hata wazee wanapiga mlunzi. Nyimbo hizi hizi unazoimba wanapiga mlunzi. Sasa badala ya kuwa vitu hivyo wavifanye wenyewe, wavifanye pamoja, itawaongezea miaka, itawaongezea furaha, itawaongezea umoja, itawaongezea furaha ndani ya Yesu.
Naam, na kabla hujaondoka, hii kwaya itaitwaje kwa majina yake?
Kwa kweli wenyewe watachagua, lakini mwalimu wao ambaye tulimchagua kuwa mwalimu na kwa kura zote za ndio, na kwa kweli amefanya kazi nzuri.
Naam.
Alisema kwaya ya wazee Muungano Same
SDA.
SDA. Na kuna wimbo wao wamenipatia niwachapie, wataimba tena. Wimbo wao huo wanasema waliwimba zamani walipokuwa kwaya ya pamoja hapa Same wa Kipare. Kwa hiyo huenda mtausikia tena kesho.
Naam. Nikushukuru sana Mchungaji Jonas Singo kwa maelezo hayo, na Mungu akubariki sana kwa kazi njema ambayo umeendelea kuifanya hapa.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ni furaha ya pekee sana kuwaona wazee hawa pamoja na maelezo machache hayo kutoka kwa Mchungaji Jonas Singo. Lakini ngoja nisikie kutoka kwa mama mmoja hapa, yeye jinsi alivyojisikia. Wewe unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Naelijwa James.
Naelijwa James. Naelijwa. Hilo jina nini maana yake?
Ndio. Maana yake ni kitu kilichosafishwa, kitu kisafi. Na nilipomuuliza mama na baba, nilitaka kubadilisha jina hili niitwe jina lingine la Kiswahili la kuendea Marekani.
Kilichosafishwa.
Akaniambia hili jina tulikupatia kwa sababu ulizaliwa wakati Sabato inaanza. Eti zamani kule Suji walikuwa na taratibu za kuingia nyumba kwa nyumba wakifanya maombi siku ya Ijumaa. Sasa wakati wanaomba wakimaliza ile Sabato imeingia, wanaimba ule wimbo wa mwisho, mtoto kule naye akalia. Kwa hiyo nikaitwa Naelijwa.
Naelijwa. Umejisikiaje sasa wewe kuimba hapa katika makambi haya?
Nimejisikia furaha sana sana.
Naam.
Na nimekumbuka nikiwa na baba yangu mzazi na mama yangu mzazi katika jiko letu, wakati mama amepika vile viazi vya Kipare viogwe. Mama yetu alikuwa anapenda kuimba sana, Kianga Hengoro ni mfumwa Yesu. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba na mama yetu kama familia na baba. Na baba yetu alikuwa anapenda Iboma langu lukuta lwangu ni mfumwa Yesu. Kwa hiyo nimewakumbuka wale wazazi, nikafarijika, nikafurahi, nimefurahi sana.
Haleluya. Asante sana mama, na tutafurahi zaidi mbinguni tukifika huko.
Amina.
Asante sana na ubarikiwe. Wewe.
Mimi naitwa Chedi Elifanuel Mndeme, kwa jina lingine Kazuri.
Kwa jina lingine Kazuri. Oh. Kwa nini Kazuri?
Ni Kazuri kwa sababu Chediel ni kitu kizuri.
Umejisikiaje kuimba hapa?
Nimefurahi sana wakati ninaimba. Na kuimba nimeanza siku nyingi sana, si sasa hivi, nina zaidi ya miaka 30 na kitu
Wapi? Ukiimba katika kwaya gani?
nikiimba kwaya mbalimbali, lakini kwa sasa hivi mwaka 2001 nilijiunga na kwaya Chemchem.
Ndio. Na 18. Oh. Chemchem. Kwa hiyo sasa hivi unaimbia kwaya ya Chemchem.
Naambia kwaya Chemchem.
Kwa nini unaimba mpaka sasa pamoja na uzee ulionao?
Ninafurahi sana kuimba, maana wakati ninapotoka nyumbani kwenda kanisani kuimba ninatembea kwa shida, lakini wakati wa kurudi nimefarijika.
Oh. Wakati kurudi umepata nguvu.
Nimepata nguvu.
Na sasa hii kwaya sasa imeshaanzishwa, pengine unaweza kusema nini?
Ninaweza kusema kwamba kama Mwalimu Kajiru alivyochaguliwa, hata kama mchungaji aende, lakini tuna na Mwalimu Kajiru atatuongoza.
Haleluya. Basi Mungu akubariki sana na pengine awapatie nguvu zaidi. Tukutane tena makambi ya mwaka 2019 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nina imani hiyo.
Ninashukuru sana, Mungu atasaidia.
Asante sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo umeyapata kutoka hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Sangu, hasa katika kipindi cha Lulu za Injili ambacho leo umesikia mengi kutoka kwa wazee hawa, lakini umesikia mengi kutoka kwa kwaya mbalimbali ambazo zimeshiriki katika kipindi hiki. Nami hii leo nikutakie usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea, na Mungu akubariki. Na mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo, nikurudishe Dar es Salaam kwa mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoendelea.